Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa An-Nuur TV, karibu sana katika kutazama kipindi pendwa kabisa, kipindi cha mwanamke na jamii. Siku hii ya leo tupo na Bi Fatuma Mdidi ambaye yeye atazungumzia kuhusiana na swala zima la malezi. Vipi sasa hivi malezi yanavyoenda, vipi watoto tunavyowalea na vipi wazazi wanajitahidi katika swala zima la malezi. Malezi sio kwa mama tu, bali malezi ni kwa pande zote. Lakini Fatuma Mdidi atakuja atatufafanulia kiundani zaidi vipi malezi yanatakiwa yaweje. Baba ndo alaumiwe mtoto akiharibika au mama alaumiwe? Hayo yote tutakuja kuyasikia na kuyatazama hapa hapa An-Nuur TV. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah leo tutazungumzia mada ya malezi ya watoto kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Kwanza kabisa tunatakiwa kufahamu kwamba watoto ni neema. Ni neema tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili wawe ni kitulizo cha wazazi, wawe ni ruwaza njema kwa wazazi. Lakini watoto hawa watakuwa ni kiliwazo na kitulizo kwa wazazi kama watakuwa ni watoto wema. Na ili watoto wawe wema, maana yake wazazi wanawajibika kuwalea vizuri, kuwapa mwongozo mwema ambao utaiangalia zaidi misingi ya Uislamu ambayo ni misingi ya Qur'ani na Sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume chake itakuwa ni fitna na mtihani mkubwa kwa wazazi wenyewe, lakini kwa jamii nzima kwa ujumla wake. Sasa katika hili, hebu turejee aya mbalimbali za Qur'ani zinazomzungumzia mtoto ama zinazowazungumzia watoto. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-Kahf, sura ya 18 aya ya 46, Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya duniani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tena katika Surati Nisa sura ya 4 aya ya kwanza, ya ayuhannas, enyi watu, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi khalakakum min nafsin wahida, aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, na akamuumba mkewe kutokana na nafsi ile ile na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tena katika Surati Nahli sura ya 16 aya 72, na Mwenyezi Mungu amekuumbieni wake katika jinsi yenu na akakujaalieni kutoka kwa wake zenu wana na wajukuu. Kwa hiyo swala la kupata watoto ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliweka kwa wanadamu kwamba ni neema na ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Lakini katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuambia vijana, oweni wake wema muwapendao na watakaowapatia kizazi chema, kwani siku ya Kiyama nitajivunia ukubwa wa umati wangu. Hadithi hiyo imepokewa na Imamu Ahmad. Lakini Mtume SAW akasema tena katika hadithi nyingine, oweni wapenzi wazaao, kwani nitashindana na mitume wengine kwa idadi ya wafuasi katika siku ya Kiyama. Lakini akasema tena mtume wetu Muhammad SAW, anapokufa mwanadamu hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu: swadaka yenye kuendelea, ama elimu yenye kunufaisha, na mtoto mwema atakayemwombea dua. Kwa hiyo ukitazama aya na hadithi zote hizi zinamzungumzia mtoto kwa namna moja ama nyingine.
Sasa kwa mujibu wa hadithi na aya tulizotangulia kuzisoma, tunajifunza kama mambo sita kuhusiana na watoto. Kwanza kabisa kwamba mali na watoto ni mtihani. Mali na watoto ni fitna. Lakini watoto ni muhimu na ni kiendelezo cha ubinadamu, kwamba ubinadamu hauwezi kuendelea kama watu hawatazaliana. Kupitia ndoa wanapatikana watoto, watoto wanapatikana wajukuu, wajukuu wanapatikana vitukuu, ndipo ulimwengu unaendelea na umma unaendelea kupata kasi. Lakini pia tunajifunza watoto ni matunda yatokanayo na ndoa, sababu Mwenyezi Mungu ameitangulia kuizungumza ndoa, kisha ndo akafata kuwazungumzia watoto, kwamba japokuwa wako watu wanaweza wakapata watoto bila ndoa, lakini watoto hawa wanakuwa wamepita katika njia iliyokuwa sawasawa. Watoto hawa hawana nasaba, watoto hawa hawana ukoo ama jamii watakayojivunia nayo, kwa sababu watoto watakuwa na upande mmoja wa mama, upande wa baba hawana. Lakini kingine tunajifunza kwamba watoto ni wema, wanaleta riziki. Sababu Mwenyezi Mungu anatubainishia wazi kwamba yeye ndo analeta watoto na anayeturuzuku sisi ili tuweze kuwalea hao watoto wetu. Lakini pia watoto ni uzuri wa milele na pumbazo kwa wazazi. Mwenye kupata mtoto amepata mrithi wa mali na tabia zake. Unapokuwa upo duniani haujajaaliwa neema ya kuwa mtoto, kwanza umekosa mrithi wa tabia zako. Mara nyingi tunapomwona mtoto anafanya behavior za aina fulani, tunasema kama nani? Kama baba yake. Au huyu kama nani? Huyu kama mama yake. Ama huyu amerithi kwa babu yake. Ama huyu kama shangazi yake fulani. Ina maana kwamba unapojaliwa kupata watoto umepata mrithi wa mali, lakini pia umepata mrithi wa tabia zako. Lakini watoto pia ni sababu ya mzazi kuingia peponi na sababu ya kumwombea dua mzazi wake pindi anapotangulia, anapoondoka hapa duniani kurejea mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo basi, asiye na mtoto anapaswa aombe apate mtoto aliyekuwa mwema, kama alivyoomba Nabiullahi Zakaria, kama tunavyojifunza katika kisa cha Nabiullahi Zakaria katika surati Ali Imran kuanzia aya 37 mpaka aya 38. Nabiullahi Zakaria alipata neema ya kumlea mwanamke mwema ambaye alikuwa ni Mariam, mtoto wa mzee Imran. Mariam alifiliwa na mzazi wake baba akiwa bado ni mimba, kabla hata hajazaliwa. Sasa alipozaliwa mtoto huyu, mama yake akawa anaangalia nani katika wanaume atakayesaidiana naye katika kumlea huyu mtoto. Kwa pakapigwa kura katika wengi miongoni mwa wanaume wema na wacha Mungu waliokuwa wanatamani kumlea mtoto yule, lakini kura ikaja ikamwangukia Nabiullahi Zakaria. Sasa Nabii Zakaria katika kumlea Mariam aliona neema nyingi kwa mtoto yule. Mariam alijaaliwa neema ya Mwenyezi Mungu ya kuletewa chakula ambacho hakipo duniani. Tunajifunza katika Qur'ani, Nabii Zakaria pindi alipokuwa akiingia chumbani kwa Mariam, alikuwa akimkuta Mariam anakula chakula ama matunda ambayo hayapo katika mji ule. Nabii Zakaria akawa akimuuliza Mariam, ya Mariam, ewe Mariam mwanangu, anna laki hadha, vinatoka wapi vyakula hivi? Mariam akawa anamjibu, huwa min indillah, vyakula hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya nini? Bila ya hisabu. Hili jambo lilimfanya Nabii Zakaria ambaye alikuwa hajajaaliwa na Mwenyezi Mungu kupata mtoto aombe na yeye kupata mtoto aliyekuwa mwema, kama inavyoelezwa katika Qur'an katika aya 38 ya surati Ali Imrani. Pale pale Zakaria akamuomba Mola wake akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako kizazi chema, wewe ndiye unaisikia maombi. Kwa Nabii Zakaria alitamani kupata mtoto baada ya kuona wema wa Mariam katika kipindi ambacho alikuwa akimlea. Lakini pia kama wazazi Tunatakiwa tuwe na tamaa ya kupata watoto wengi, na wala watu wasitoe mimba, wasiue watoto, wala wasitumie dawa za kufunga kizazi kama hakuna sababu ya msingi ya kitabibu ya kufanya hivyo. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Isra sura ya 17 aya 31, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa umaskini, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi, hakika kuwaua hao ni kosa kubwa. Kwa hiyo wale ambao Mwenyezi Mungu amewajaalia kizazi, basi kizazi hicho wakilee na wawe na tamaa ya kupata watoto wengi, na wasiwe na tamaa ya kupata watoto wachache, kutoa mimba, kuzuia mimba kwa sababu tu ya kuhofia ima umaskini, ima kushindwa kuwalea, kwa sababu mlezi mkuu wa watoto wote ni Allah Subhana wa Ta'ala. Yeye ndo anamruzuku mwanadamu kulingana na kile alichokuwa nacho. Sasa huo ulikuwa ni muhtasari tu ama introduction ya hiyo mada yenyewe. Tukiyatazama malezi, malezi ni jambo kubwa. Malezi ni jambo gumu. Malezi ni jambo zito na ni jambo endelevu. Maharibiko yote yanayotokea leo katika jamii, tunapata watoto wa mitaani, tunapata watoto mashoga, tunapata watoto walevi, tunapata watoto wanatumia madawa ya kulevya. Ukitafuta hasa kiini cha matatizo yote hayo ni kwamba wazazi hawajaishika vizuri nafasi yao katika kulea. Sasa ulezi si kitu kidogo, ni kitu kikubwa, ni kitu endelevu, ni kitu kinachohitaji busara, ni kitu kinachohitaji hekima, ni kitu kinachohitaji elimu. Huwezi kulea vizuri kama huna ilmu, huwezi kulea vizuri kama huna busara, huwezi kulea vizuri kama huna hekima. Kwa hiyo ulezi ni jambo gumu, ni jambo zito na ni jambo endelevu. Tunasema kwamba ulezi una mwanzo lakini hauna mwisho, kwa sababu mtoto kwa mzazi wake anabakia kuwa ni mtoto milele. Sasa mtoto kwa kawaida analelewa hatua kwa hatua kutokana na ukuaji wake. Sasa hapa nitazungumzia hatua sita muhimu katika malezi ya watoto kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Na hatua hizo sita ni hizi zifuatazo. Hatua ya kwanza kabisa muhimu ya malezi ya mtoto ni kumchagua mwenza katika kulea, kumchagua mwenza wa kulea naye. Lakini hatua ya pili muhimu katika malezi ya mtoto ni kuiendesha ndoa Kiislamu, yaani kuiendesha ndoa kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an pamoja na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatua ya tatu katika malezi ya mtoto ni malezi ya mtoto tumboni kwa mama. Hatua ya nne ya malezi ya mtoto ni pale mtoto anapozaliwa mpaka anapoozeshwa. Ina maana mpaka anapofikia mtoto wa kiume kupewa mke ama wa kike kupewa mume. Na hatua ya tano ya malezi ya mtoto ni kumuozesha, yaani mzazi kubeba ile dhima ya kumtafutia mwanaye mke au mume mwema na kuisimamia ndoa yake na harusi yake kwa ujumla wake. Na hatua ya sita na ya mwisho katika kulea ni kufuatilia maisha yake baada ya kumwozesha. Ina maana kwamba umeshamuozesha, haina maana kwamba mambo yamekwisha, bali baada ya kumuozesha kama mzazi unapaswa ujue, je, mtoto wako huyu wa kiume anaishi vipi na mkewe? Je, mtoto wako huyu wa kike anaishi vipi na mumewe? Kama anakwenda sawa sawa uweze kumuona kwa kumwelekeza, na anakwenda kinyume uweze pia kumuonya na kumfanya aende sawa sawa. Sasa tuanze kuzitazama hizi hatua moja baada ya nyingine. Hatua ya kwanza ni kumchagua mwenza katika kulea. Unaposema kumchagua mwenza katika kulea ni hatua ya malezi, mara nyingi watu wengi huwa wanashindwa kuelewa. Wanakwambia sasa mtoto mwenyewe hajapatikana, nalea nini? Mtoto mwenyewe hajapatikana, nalea nini?
Lakini ukiangalia reality katika kitu ambacho wengi katika kulea tumefeli ni kwa sababu tumeshindwa kumchagua baba wa mtoto, tumeshindwa kumchagua mama wa mtoto. Yaani badala ya kuchagua baba au mama wa mtoto, wewe umechagua mume tu au mke. Unasahau kwamba huyu uliyemchagua ambaye ni mume au mke, kama atakuwa si baba, kama atakuwa si mama, basi itakuwa ni ngumu sana kuweza kulea vizuri. Kwa jambo la mwanzo muhimu kabisa katika malezi ni kuchagua mwenza wa kulea naye, yaani kuchagua baba watoto na mama watoto wako. Sasa katika kuchagua huyu mwenza, ukae kabisa wakati unatafuta mke ama unatafuta mume, useme mimi nawatafutia watoto wangu baba, mimi natafutia watoto wangu mama. Kwa sababu ukikosea kumchagulia mtoto mama, umeharibu malezi yake yote, umeharibu ule mwongozo mtoto wako atakaokuwa anaupata katika kuleleka kwake, ili aje kusimama kuwa ni mtoto mzuri. Kwa maana hiyo basi, katika kuchagua, uchague katika vigezo vile vilivyoelekezwa katika mafundisho ya Qur'an na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi mtoto huwa anafuata ada na desturi za wazazi wao. Ikiwa mtoto ni wa kiume akawa anamuona baba hashughuliki na ibada, basi naye atafuata mtindo huo na inamuia vigumu kumwelekeza mtoto huyo kufanya ibada. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza wanaume waangalie mahala pa kuweka mbegu zao. Mtume sallallahu aliwaambia wanaume, angalieni wapi unaweka mbegu zako. Ina maana shamba uliolichagua, mke uliyemchagua, je, nikiingiza mbegu zangu kitatoka kimea kinachofaa? Kwa sababu mtoto anabeba tabia za wazazi tokea akiwa bado ni nini? Ni tone, mpaka anapokuwa mtoto yule anajengeka ndani ya tumbo la mama yake. Uislamu umeelekeza wanaume wachague wake kwa vigezo vya dini na tabia njema, na umewaelekeza wanawake waangalie vigezo vya dini na tabia njema katika kuchagua mume, ili watoto wapate baba mwema au mama mwema atakayewalea katika misingi ya Uislamu. Ndiyo maana katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anapo kujieni mtu kwa posa mkaridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Na anasema tena kuwaambia wanaume, tunkahul mar'a bi arba'in, anaolewa mwanamke kwa mambo manne: kwa mali yake, kwa uzuri wake, kwa nasaba yake na kwa dini yake. Lakini alipofika kwenye dini akaweka msisitizo, fadhfar bidhati din tarbati yadak, mchague mwanamke mwenye dini, mikono yako itakuwa imeshika mahala ndipo. Kwa ina maana kwamba wakati mmoja wetu anapotafuta mke, anatakiwa atafute mke kwa kuangalia dini na tabia ya mke huyo. Na wakati mmoja wetu anapotafuta mume, hali kadhalika atafute mume kwa kuangalia dini na tabia ya mume huyo, ili wanapokuja hawa wawili kuungana wakampata mtoto, basi iwe rahisi mtoto huyo kubeba tabia njema na dini kutoka kwa wazazi wake. Wakati mmoja mtu mmoja alikwenda kwa Sheikh ili akapate mawaidha jinsi ya kulea mtoto wake, baada ya kuwa tayari mkewe amekwisha kujifungua. Yule shehe akamwambia, umechelewa. Sasa huyu bwana baada ya kuambiwa na shehe umechelewa, hakuelewa. Akaona, vipi nimechelewa wakati ndio kwanza mke wangu amejifungua leo? Malezi ya mtoto ndio yanafanya nini? Ndio yanaanza. Akamwambia, vipi unaniambia nimechelewa wakati mke wangu nakwambia amejifungua leo? Akamwambia, mtoto ana haki ya kuchaguliwa baba na mama mzuri na mwema.
Kama umekosea kwenye kumchagua huyo mke, huyu mtoto wako kashaharibika tokea akiwa tumboni mwake. Ina maana leo wewe unazungumzia swala la kuelekezwa namna ya kumlea akiwa yuko wapi? Duniani. Lakini inawezekana kashajengwa tabia mbovu tokea akiwa wapi? Ndani ya tumbo. Inawezekana kashabeba tabia mbaya za mama yake katika urithi kupitia genes zile anazozirithi kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. Kwa hiyo leo ukija kuniambia ni kuelekeza namna ya kulea mtoto, nakwambia umechelewa, kwa sababu kama mke uliye naye si mwema, mtoto wako kashaharibika. Kama mke uliye naye si mwema, mtoto wako kashapata malezi ambayo si mazuri tokea akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo ikiwa tutashindwa kutekeleza hivyo, basi tunakuwa na matatizo katika wanandoa wetu na katika swala zima la ulezi wa watoto wetu. Kwa hiyo insha Allah, hicho ni sehemu ya kwanza kabisa ya hatua ya malezi ya mtoto. Tutaiachia mada yetu hapo. Allah akituwafikisha, tutaendelea na kipindi kingine katika wakati mwingine.
Na mtazamaji wa An-Nur Online TV, natumai utakuwa umeyasikia yale ambayo Bi Fatuma Mdidi ameelezea kwa siku hii ya leo. Kiukweli nimepata faida kubwa sana. Hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya mambo nilikuwa siyajui kusema ukweli. Lakini kwa hatua hii ambayo Bi Fatuma Mdidi ametuelezea, kiukweli nimepata mambo kadha wa kadha ya kujifunza mimi ama kuyafanyia kazi kinamna moja ama nyingine. Lakini katika hatua zile sita ambazo amezizungumzia Bi Fatuma Mdidi, kuna ile hatua ya kwanza kabisa kuchagua mwenza wa kuzaa naye, kwa sababu tunajua kwamba unataka kwenda kuoa, unaoa tu kwa matamanio, lakini hujui kwamba kabla ya kuendea lile jambo la ndoa unatakiwa kwanza ujue unataka uzae na nani, kwa sababu ndoa lazima ijibu, lazima tupate watoto, na katika malezi ya watoto haya ndio mambo ambayo ya msingi tunatakiwa tuangalie. Kasema hapa mambo sita, lakini mimi kwa haraka haraka tu nitaelezea baadhi ambayo kuna hilo moja la kuchagua mwenza wa kuzaa naye. Hiyo ni moja kati ya yale malezi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, nakupa hiyo, chukua kwamba unatakiwa uchague mwenza kuzaa naye. Hilo ni jambo la msingi na la muhimu sana kulichunguza, kwa sababu utakapopata mtoto kama umezaa na mwanaume ambaye si sahihi na mwanamke ambaye si sahihi, kuna vitu ambavyo mtoto anarithi. Kwa hiyo hilo nalo ni moja kati ya mambo muhimu tunatakiwa tuzingatie. Lakini pia lile tendo la kwenda kwenye ndoa yenyewe, mnaishi vipi nyinyi ambao watu tayari mshaoana? Kuna vitu viwili unatakiwa ujifunze na uvifanye ili mtoto wako awe mema. Qur'ani na Sunna ni vitu muhimu sana katika ndoa. Hivyo vitu ukivishika, basi mtoto wako natumai tu katika swala zima la malezi hatopotea. Naitwa Nasra Pembe, mpaka wakati mwingine, asante sana.